Wako yule Salima wa jana sio Salima wa leo, amekuwa wa kujinamia na kujikatia tamaa. Iko wapi furaha yake aliyokuwa nayo mwanzo? Iko wapi furaha yake aliyokuwa nayo mwanzo? Salima ndagusanze gasuri kagonga weguye tenga jinyenya. Salima jeni sande uyayende nesomi nawe mwenge. Salima mili sande yule yule niliyesoma nawe mwenge. Zimayeyuka ndoto zako ulizokuwa nazo Salima. Salima zako nakupenda, nataka niwe wako, na wana tujajenga, niwe baba wa watoto wako. Mwenzako nakupenda, nataka niwe wako, na wana tujajenga, niwe baba wa watoto wako. Hiyo bahati ya kuishi nawe idondokee kwangu, isiende kwa mwingine, yasije kuwa kama yale ya mwanawe Afinawe, yasije kuwa kama yale ya mwanawe Afinawe. Usijikatie tamaa, kuna wengi wana shida kuliko zako sama. Wanaamini kupitia ule msemo wa riziki ambapo miguuni pake, wanaamini kupitia ule msemo wa riziki mafungu saba. Salma wo, Salma zako nakupenda, nataka niwe wako, na wana tujajenga, niwe baba wa watoto wako. Mwenzako nakupenda, nataka niwe wako, na wana tujajenga, niwe baba wa watoto.
Leo nimechoka sana. Habari za asubuhi mke wangu.
Za asubuhi za kuamka mume wangu.
Salama, umeamkaje mke wangu?
Salama.
Naona umeamka mapema sana mke wangu eh.
Eh, nimeamka ili nifagie mume wangu.
Wewe ndio mwanamke shupavu bwana. Sio wengine wanalalala tu yani wanasahau hata majukumu yao.
Mume wangu. Sasa mume wangu nitajilegeza ndugu yangu.
Sasa mswaki wangu uko wapi kwanza?
Upo pale juu.
Upo pale juu eh?
Mm.
Ah, maana meno yangu haya. Sasa mke wangu,
Mm.
jana ulibaki upolo wa ugali.
Sawa.
Sasa ule upolo utakula wewe. Mimi nitajua mwenyewe huko ndoko kwenda, najua mimi mwanaume nitapata tu chakula nitakula.
Sawa mume wangu. Sawa mume wangu.
Lakini ule mdogo wako hataki kufanya kazi, nasema yule asile. Na akila yule ule ugali nitapambana mimi na wewe. Ule ugali akila mdogo wako. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Zingatia hayo maneno niliyokuambia.
Sawa, nimekuelewa.
Haya, mimi naenda shamba kidogo.
Sawa mume wangu.
Haya, tutaonana baadaye.
Haya.
Haya. Ya kwanza huko watoto wanalia.
Ha? Huu ugali umeenda wapi tena? Jamani. Au mdogo wangu itakuwa kachukua huu ugali. Eh? Yaani wewe mtoto huyu, hii tabia si ataacha lini ya kuchukua ugali wangu jamani? Mimi njaa inaniuma.
Maji yangu haya yamekuwa. Panga langu hapa. Dawa zangu niweke hapa.
Laini mvua imenyesha vizuri. Mkoa wetu mzuri sana wa Morogoro. Wewe mke wangu vipi?
Safi.
Mbona umelala?
Njaa
Njaa inauma, si nikwambia ule ugali wewe.
Nilitoa hapa nje si paka toa.
Huyo moja kwa moja mdogo wako hataki kazi, yeye anataka kula tu. Sasa leo wewe mwanamke na wewe utanitambua. Umesikia? Mimi nisha kuvumilia, nimeshachoka. Kwa sababu kila siku wewe mdogo wako unamlea mlea tu, yani sijui kama nini, sijui mimi sielewi wewe mwanamke. Sasa leo wewe mwanamke wewe, mimi nataka nikuonyeshe shughuli yangu moja ujue kama mimi nani kwako. Lazima leo nikuchakaze kwanza, niweke jembe langu hapa kwa sababu wewe nikuonyeshe shughuli. Wewe mwanamke wewe, kwanza simama. Wewe unaelewa kabisa wewe mwanamke. Kwa nini unaleta mambo yako hivi namna hivi? Kwa nini wewe unanifanyia namna hivi kila siku mdogo wako anakula?
Shikamoo mama. Marahaba, jambo mwanangu. Jambo. Umeamkaje? Salama. Mama, mimi naenda shule. Naomba uwahi kurudi. Haya. Haya mama.
Ah, Magu. Mama. Hapa mtoto wa nani?
Mimi mtoto wa Masemeni. Pale juu pale kwenye nyumba ya bati ile.
Semeni. Ah. Nyumba hii au ile ya kule? Maki hizi zote za bati hapa.
Hiyo hapo.
Kumbe hapa.
Eh.
Babako ndio yule mzee nani yule aliyefariki mwaka gani yule?
Ndio huyo huyo.
Basi sawa. Samahani.
Bila samani.
Japokuwa nakuchelewesha kidogo, ningetaka niongee mambo yangu na maongezi na wewe.
Nataka niwahi shule.
Usijali. Shule pia ni bora, mimi pia ni bora kunisikiliza.
Shule ndio bora zaidi.
Wanakwambia hivi, kubali wito, kataa maneno. Unaelewa? Mimi nimevutiwa na wewe.
Kwa hiyo
Yaani kiufupi nahitaji uwe wangu, nikumiliki mimi mwenyewe.
lakini sijua mimi mwanafunzi.
Hiyo wanafunzi nitajua mimi mwanaume. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nitajua rais wenyewe ni wa kiume.
Hata kama utaniharibia mimi maisha yangu.
Sawa. Sio nakuharibia wewe, kwani mimi sina kuoa?
Si bado nasoma.
Kwani wangapi wanasoma afu wanatoka zero? Wanapata nini? Sasa hebu baki nyumbani utengeneze maisha yako. Nasikia? Acha kunibinyia batani. Hebu ruhusu play mzigo.
Naomba usio kaniharibia maisha yangu. Nitabaki najuta.
Yaani mimi, yani kiufupi sitokuchezea kabisa. Nahitaji kabisa nikuoe.
Ila sitaki tujulikane kwa watu kama mimi na yeye mapenzi.
Ah, mimi nataka sasa tuyaanike. Unajua tukianika hata serikali nayo inajua inajianika sasa hivi. Inaposema kwamba mwanafunzi ukimtia ujauzito sijui jela miaka 30. Simeanika. Kila mtu kajua sasa. Na sisi tunaanika sasa ili tujulikane. Tutamficha mtu hadi lini mama? Eh? Hadi lini?
Kwa hiyo tunafanyaje?
Yaani kiufupi mimi nahitaji uwe wangu kabisa. Nataka nikuoe.
Kwa hiyo
Ni wewe tu jibu lako uko tayari au?
mimi nimekubali, sijui wazazi wangu.
Okay. Nitatuma mtu, sio mbaya. Ukitoka shule baadaye tunaweza tukaonana.
Eh.
Haya. Basi.
Sawa, baadaye.
Haya. Haya.
Yuko.
Yuko huko nje.
Kaenda wapi? Kapo karibu au kaenda mbali mbali?
Nasema anatoka mara moja.
Ana jambo nataka kuambia, twende nje huku ndani mara joto.
Ah, twende.
Hata mbuyu.
Ah, nipe.
Mwenzake kipindi naenda shule hapo njiani utamka mmoja hivi. Ameniambia eti ananipenda, ataka kunioa.
Hajui kama wewe mwanafunzi.
Nimemwambia lakini kang'ang'aniza kunioa.
Katokea wapi huyo shetani?
Mimi sijui katokea sijui da, sijui wapi, mimi nakutana naye maana ndo mara ya kwanza kumuona hapa hapa kwetu mtaani kwetu. Kaniambia ataka kunioa, nikamwambia mimi mwanafunzi, kasema mimi nataka kukuoa, sitaki kukuchezea.
Huyo ataka kufungwa eh?
Sijui mimi nimemkubalia makini nimempenda.
Eh, umempenda.
Ndio nimempenda.
Kaka yako akija kujua.
Kasema ana magari, ana mashule, ana kila kitu.
Kakako si unamjua?
Namjua lakini mimi nimempenda mama, nikubalie anioe.
Ni mpaka nijifikirie mwanangu. Kakako mwenyewe bangi hapa.
Hata kama mama mimi nimeshampenda, mama nikubalie tu niolewe.
Huo mtihani mwanangu. Soma kwanza umalize.
Sawa mama, lakini najua, lakini mimi nataka kuolewa mama, mimi nimempenda.
Mimi sina hata la kujibu mwanangu. Hilo swali zito.
Mama mimi ndo nimempenda, wewe nikubalie tu anioe.
Kwa ndo umesema na magorofa na majumba.
Na magari, shule, kasema anazo, kila kitu anacho.
Basi kubali.
Sawa, ila kaka asijue, maana kaka akijua sijui itakuwaje mama.
Basi sawa mwanangu.
Oa bi mkubwa eh. Bi mkubwa ujue unayumba sana.
Nifanyaje?
Unajua nini?
Ndio hata salamu.
Mimi kila kitu ambacho so habari sio salamu, ushaelewa? Wewe kitu ambacho unakifanya bi mkubwa sio. Mimi nakwambia kweli. Kwa sababu gani? Wewe mtoto unajua bado anasoma. Wewe ile kama mtoto bado anasoma huyo. Sasa mitikisi gani mnaleta? Mimi napambana huko, mimi napambana kuhakikisha kwamba dogo anasoma, au sio?
Kwa mimi ndo leo mletea wewe mwanaume.
Alafu leo mnakuja kuleta mambo ya ajabu ajabu. Umemletea mwanaume vipi wewe kama mama huwezi kukubali vitu anavyoongea huyo? Sasa kulikuwa kuna sababu gani ya kumpeleka shule? Sababu ilikuwa ipi ya kumpeleka shule mtoto?
Muulize mwenyewe kama mimi nimemletea.
Sio nimuulize, mimi nimesikia kila kitu, si nikupo hapo nyuma. Eh? Mishe gani mnaleta? Alafu wewe sikiliza wewe. Mambo yako kibao mimi sitaki uniletee. Ushaelewa?
Sitaki mimi nishaambia na mimi sitaki.
Hakuna staki hapa. Wewe unajua mimi nitakuzingua ujue.
Sitaki mimi nimesema mimi sitaki.
Napoteza hela zangu kibao. Oya. Hapo mnafiki kufanya vitu vyenu vya ajabu. Sasa sikiliza. Mimi ndani ndio baba, au sio bwana? Mimi ndio nguzo ya familia, au sio bwana? Mimi napambana kwa ajili ya watoto, yaani nyie mnakula, au sio bwana? Mdogo aende shule. Maamuzi ambayo nitachukua mimi. Maamuzi ambayo nitachukua mimi, hakuna mtu yote ambaye anatakiwa kupinga. Wewe mama, mimi nakuheshimu. Sema nini? Maamuzi nitakayochukua mimi, nimesemaje? Maamuzi nitakayochukua mimi, hakuna atakayepinga. Tofauti na hapo, mimi nitajua nafanyaje. Naondoka.
Kaka yako alichosema.
Nimemsikia ila mimi hatua yangu ile ile yeye kana vile vile nitafanya hivyo, lazima mimi niolewe mama. Hata kama akikataa mimi lazima nitaolewa tu.
Unamjua kaka yako bange?
Hata kama mimi naolewa nishaongea hivyo, hamna mtoto niamlie chochote.
Mwanangu mimi naenda kwa dada yako.
Sawa.
Unamjua dada yako hali yake aliyokuwa nayo.
Najua.
Sasa baada ya siku 3 nitarudi.
Haya sawa, wasalimie.
Sawa, naomba majibu, usimjibu majibu mabaya. Unamjua kaka yako atakupiga.
Sawa, mimi simjibu chochote mama.
Haya, naenda.
Mama. Karibu.
Haya, asante za hapa.
Habari za siku mamangu.
Nzuri, vipi hali?
Safi, shikamoo.
Marahaba.
Naona umekuja sasa mamangu kututembelea.
Nimewatembelea wanangu.
Basi sawa. Basi naomba mara moja mama uniruhusu nichukue stuli kusudi nikae hapa niongee na wewe kidogo.
Haina shida.
Mamangu. Haya. Tangu habari za saizi? Safi mama. Karibu sana mama.
Haya, asante mwanangu.
Karibu sana mamangu. Ujisikie hapa upo huru, karibu sana.
Naendeleaje hapa? Sawa, maendeleo yenu lakini.
Maendeleo yote mazuri hapa. Kama unavyomuona mke wangu hapa, nashukuru Mungu anaendelea vizuri.
Sawa.
Mamangu karibu sana.
Haina shida, asante.
Jisikie upo huru wala usiwe na wasiwasi wowote.
Sawa.
Hapa kama umefika kama nyumbani kwako mama, karibu.
Haya, asante.
Haya. Kangu vipi? Unaona upo mama watoto?
Nipo za huko toka.
Uko salama, sijui wewe hapa mke wangu.
Salama.
Naona unaendelea vizuri, si ndio?
Naendelea vizuri.
Sawa mke wangu. Naona nako katoto kanaendelea kuwa kakubwa haka. Maana hata ukaaji umebadilisha.
Ila kiuno kinauma.
Pole sana mke wangu, ndio hali ya kawaida, vumilia.
Haya.
Mama watoto wangu.
Mwanangu, mdogo wako Manyaku yuko wapi?
Mdogo wangu Manyaku yuko ndani.
Yuko ndani.
Manyaku.
Manyaku. Njoo.
Anaumwa?
Hapana. Yaani mama Manyaku mjeuri huyo. Yaani hataki kutumwa, yaani hapa mjeuri kweli. Yaani ukimtuma tu
Jambo mwanangu.
Jambo. Shikamoo.
hataki.
Marahaba. Kwa nini hutaki kumsaidia kazi dada yako?
Mimi namsaidia, sema dada mwenyewe tu.
Anakusingizia.
Mjeuri bwana, muongo.
Kweli?
Kweli.
Sasa ndani umelala unafanya nini? Unaumwa?
Kichwa kinaniuma.
Kichwa kinauma. Shule umeenda? Umeacha shule?
Sijaacha.
Maana nimesikia kesi zako shule uendi na ndio maana nikaja.
Kwa daftari sina.
Daftari huna. Ulimwambia dada yako au shemeji yako?
Naogopa kumwambia kwa ajili dada mkali huyo hapo.
Kweli? Eti dada kweli anayosema mdogo wako?
Muongo, mjeuri huyo, alafu mtoro. Anataka tu kusingiziwa tu hapo. Mtoro sana huyo.
Mwenye nyumba, je, unazifahamu hizo taarifa?
Hizo taarifa mimi nazifahamu, lakini huyu mtoto mama ameshindikana.
Unazifahamu? Ni kweli?
Ameshindikana, hata dadake shahidi huyo
Kwa nini hujaja kunipa taarifa nyumbani?
hapa. Mimi nilizani taarifa dadake kamesha kuambia huko mama. Ndio maana nilikuwa sina wasiwasi kwa sababu huyu alisema nitampigia mama nitamueleza taarifa za mdogo wangu jinsi anavyofanya hapa.
Hujanipa taarifa nyumbani. Nimezipata hapa.
Mama, ni kweli hujampa taarifa mama?
Nimempa taarifa na ndio maana yupo leo.
Alafu
Naam.
Inabidi tumchinjie mama kuku.
Hiyo haina shaka kabisa. Haina shaka mke wangu.
Sawa mume wangu. Sawa.
Alafu mama, shemeji huaga.
Ne?
Mama, mimi bwana huwa napendaga sana tembele hili. Yaani napenda sana. Mimi nitakula tembele, nyie nitachinjiwa huyo kuku, nitakula.
Haina shida.
Kwa hiyo uende mama, kama vipi, naomba unipikie pikie hilo tembele.
Sawa.
Mama. Samahani sana kwa usumbufu. Unasikia mke wangu wewe? Hilo jogoo mimi siwezi kulichinja. Mimi sijaoa hapa familia nzima, nimekuoa wewe tu. Sichinji cha jogoo hapa wala nini. Umesikia? Ndio nakueleza hivyo nakwambia. Kwa sababu wewe mwanamke, mimi nakushangaa unataka kunipanda sana kichwani. Unajifanya huna akili, kumbe una akili. Mimi sijaoa familia nzima hapa. Nimekuwa wewe tu. Sawa?
Sawa.
Na unielewe hivyo.
Sawa.
Mimi sipendi sana matatizo kama hayo. Na wanawake gani nyoyo, mwanamke huelewi hata kidogo mume wako unachosema. Sasa jogoo atachinjwa leo, atakuja mwingine atachinjwa. Hapa patakuwa na kuku kweli? Si wote wataisha.
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Naomba unielewe hivyo.
Sawa.
Shikamoo brother.
Marhaba mdogo wangu, karibu sana.
Asante brother.
Brighton, karibu sana.
Nipo. Asante.
Shemeji, hebu kamchukulie kiti bwana mdogo aje akae hapa.
Yo.
Karibu sana bwana mdogo.
Asante. Asante sana.
Habari huko za mjini?
Bwana safi ndugu yangu.
Maendeleo yako?
Bwana maisha naenda tu.
Bwana karibu sana.
Mungu anasaidia.
Naona maisha sio mabaya sana.
Bwana brother Huko mjini shida tupu, shida tupu.
Ninaona.
Tunakula upepo tu lakini maisha tunaendelea tu.
Bwana karibu sana mdogo wangu.
Bwana asante sana ndugu yangu.
Karibu sana Brighton. Naomba yule jogoo achinjwe kusudi ndugu yangu apate kupata msosi leo.
Hachinjwi ile jogoo kwa sababu mamangu juzi kaja hapa nimekwambia tuchinje ile jogoo umekataa. Leo atachinjwaje jogoo? Hachinjwi jogoo hapa leo.
Dada, Yuda jogo hakuchinjigwa. Namfi atakwedi kwa.
Sasa mimi nasema hivi, hapa jogoo ni lazima achinjwe tu kwa sababu mimi ndio mwenye nyumba na mimi ndio naongea. Sasa kama kuna mwingine, sijui kama kuna mwingine atanibadilisha mawazo yangu.
Unasikia brother? Unasikia brother? Unasikia brother? Usiwe na wasiwasi. Huko town wakati tunakula kuku ndugu yangu. Hiyo tu haina wasiwasi tu. Hata mkinipikia matembele. Kwanza mimi napenda matembele zaidi hata kuliko hata nyama ya kuku ndugu yangu. Usijali tu, usijali.
Haiwezekani
Usijali brother wangu, usijali tu. Mimi nakula matembele tu.
mgeni unakuja unarudi unakula matembele
Matembele, yani huko kwetu matembele ndio shida kweli kweli.
na hapa kuku wapo.
Lakini nyama huko mjini huko zipo sana tu. Tunakula nyama kila siku.
Bwana, umemsikiliza shemeji yako.
Nimemsikiliza kutokana na hali yenyewe jinsi ilivyokuwa maisha magumu. Hiyo kuku basi itawasaidia hata kwa baadaye. Naona kwamba kama shemeji jinsi alivyokuwa kama hivyo, utaiuza hata kidogo tupate hata vinguo nini na nini vya kumsaidia baadaye. Sawa? Matembele mimi napenda sana matembele ndugu yangu.
Yaani wewe mwanamke umeniuzi sana.
Usijali bro. Usijali sana.
Na wewe shemeji wewe umeniuzi sana.
Ah, usijali, tuwasamee bure tu. Ni hali yao tu ya kawaida tu, sawa?
Basi sawa.
Haina noma.
Haina shida.
Sasa kuna zawadi waka nimekuletea, sawa? Hizo zawadi nimetoka nazo mjini, angalia kwamba unaweza kusaidia kwa baadaye shemeji nani brother wangu.
Basi nashukuru mdogo wangu.
Unaona ndugu yangu.
Nashukuru.
Sasa brother, hapa kuna simu hizi mbili, sawa? Unachagua simu ambayo utakuwa uitumia wewe mwenyewe. Waga mimi nipate hata simu moja hapa na nayo mjini wewe. Ndio maana nimeleta simu mbili, uchague moja ambayo unaweza ukaipenda. Hebu angalia kwanza zote.
Kwani hii wanabonyezaje kwanza?
Hii hapa kubonyeza huku, hapa ndo kupiga simu hapa. Hapa ndo kupiga simu hapa.
Na ukipokea unapokea unawekaje wekaje? Maana mimi sielewi hata kutumia hii simu.
Hii hapa ukipokea hapa unaweka kwenye sikio kama hivi.
Ah, sikio yangu haliwezi, maana naona kama ya moto vile afu siwezi. Hebu kwanza hii hapa.
Unaweza. Hebu angalia hii nayo.
Hii ndio ile wanaotembeaga watu wenye mabomu hii.
Hizo tu ni za mjini tu, hizo ndio sasa ndio tunatumiaga tu.
Ah, hii nayo siwezi kabisa kwa sababu naona kama kuna mna bomu humu ndani. Hizi siwezi.
Boma hamna.
Hizi hapana.
Brother, hiyo boma hamna. Basi bora basi ukachukua basi hii hapa. Utakuwa unatumia hii hapa.
Hapana, hiyo hapana, siwezi mimi, zote siwezi kwa sababu siwezi hata kutumia hiyo.
Kwani brother, mpaka sasa nimekaa mjini miaka mingi sana tu ndugu yangu, hata Marcelo sijui kwamba ulikuwa unaumwaje, mpaka napiga simu mpaka namuuliza yule mzee nani, yule mzee huko nani, yule mzee nani, yule mzee Samuel pale. Mpaka nampigia simu ndio namuuliza kwamba naambia kwamba hali yako nzuri, lakini nilikuwa napenda kwamba nikupe hii simu hii ukae nayo.
Hapana, mimi siwezi hata kutumia. Kwanza sijui unaweka vocha ama unaongea yenyewe kama yenyewe.
Mimi nitakuwa nakuwekea vocha, nitakuwa nakuwekea vocha.
Unaniwekea vocha?
Nitakuwa nakuwekea vocha tu mwenyewe unapiga.
Hapana, hata hivyo sitaweza kutumia kwa sababu mimi sijazoea kutumia simu na sijawahi kutumia simu kwanza nizaliwe. Sasa kwa hiyo hiyo simu kwangu ni maajabu makubwa mdogo wangu.
Unasikia bwana mkubwa?
Mimi nashukuru tu kwa hiyo zawadi ulionigea. Asante mdogo wangu.
Mimi ningependa kweli kuachia hata simu moja. Kumpigia yule mzee Samuel waga mimi nashindwa kabisa, kila mtu anakuwa msumbua sumbua.
Hapana, mimi hapana mdogo wangu, usihofu mimi. Yaani ninashukuru hiyo zawadi mdogo wangu. Hizo zitakusaidia wewe tu, wala hamna shida.
Basi kwa brother, haina noma.
Hamna shida. Basi sawa mdogo wangu, mimi nimekuelewa kwa hilo. Basi hamna shida.
Naye brother tu, ili si mimba sinamsumbua ndugu yangu tu. Ah, hebu kaangalie.
Shemeji, hebu nione.
Chukua shemeji yangu ione.
Asa si bora nige mimi nikauze scraper.
Chukua kauze tu shemeji yangu siklepa hiyo. Wewe chukua tu kwa sababu mimi hainisaidii na wala siwezi kutumia hii.
Yeah, house baby. Woo!
Kisiga Music Sound.
Let's go now. Nilikupenda kisa sina pesa kanitema, moyoni nilumia. Mapenzi karata ni kama garasa, japo nimezichanga na ghafla nkakupoteza. Nabaki na lalama, penzi nimekuzoea, tangu umeondoka nabaki na tapatapa. Kama kosamani mama ungevumilia, ona navyolia moyoni nasononeka. Nakumbuka ulivyosema kama unanipenda sana, hata wanangu wa kitaa wanakukumbuka. Ona navyolia lia, kia Mungu nanitesa, hata baba mama yangu wote wamekukumbuka. Da, moyo utapoa tu, naamua kunikana tena mbele za watu. Sina kitu sawa homu, ungerudi tu labda.